Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi ahalla lana tayyibati wa harrama alayna al-khaba'itha wa asbagha alayna ni'mahu dhahiratan wa batinah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukutanisha katika nyumba miongoni mwa majumba ambayo ni bora kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanatajwa. Ndugu zanguni, sitakuwa na mazungumzo marefu kwa sababu tayari khatibu kashazungumza na pengine aliyoyazungumza nilitarajia kuyazungumza na mimi. Kwa hiyo nahisi kama nikiongeza sana pengine taharibu au nitawachosha, lakini nitatumia muda mfupi tu katika kukumbusha, na wala sitokuwa mbali na msemaji aliyetangulia katika khutba. Swala ambalo nitakalokumbusha ni swala zima la kuimarisha misikiti au kuipa uhai misikiti. Tukisema kuimarisha misikiti, kitu kinachoimarishwa maana yake tayari kitu kipo, lakini pengine kinafanywa ukarabati au kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwepo kama mapungufu, mtu anakuja anaziba magepu yale. Mashallah, msikiti tunao. Katika vitu ambavyo vinavyoimarisha misikiti, vinavyoleta ustawi katika misikiti ni swala zima la kushikamana na Qur'ani, kwa sababu msikiti ni sehemu ambayo tunakutana kwa ajili ya kufanya ibada, lakini pia kufikiria namna gani ambavyo tutaweza kuendeleza Uislamu. Sasa eneo hili linakuwa pia ni moja kati ya vituo ambavyo vinatakiwa kutumika katika kuiendeleza Qur'ani, kwa maana kuweka madarisi mbalimbali katika msikiti, lakini pia kufahamishana mambo ambayo yanahusu dini yetu na maendeleo mazima ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tauba alieleza na kubainisha sifa za watu ambao wanaoimarisha msikiti, watu ambao wanaupa uhai msikiti. Katika aya 17 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza akasema, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa lam yakhsha illa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza akasema, innama, bila shaka mambo yalivyo, kuna watu walidai kwamba wao wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, wao wanastawisha misikiti ya Mwenyezi Mungu kwa zile ibada zao ambazo walikuwa wakizifanya za kuabudia masanamu. Sasa Allah akataka kuwafahamisha na kuwafunza namna gani ambavyo nyumba za Mwenyezi Mungu zatakiwa kupewa uhai. Allah akasema, innama, bila shaka, ya'muru masajid Allahi, anaimarisha na kustawisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza au sifa ya kwanza, man amana billahi, yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu tayari. Hauwezi ukaupa ustawi msikiti, hauwezi ukaupa imara msikiti mpaka umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo aliyotuamrisha kuyafanya na katika yale ambayo aliyotukataza tukahakikisha tunaishi nayo. Yale aliyotukataza tukayaacha, yale aliyotuamrisha tukayafanya. Hivi ndivyo ambavyo tutakapokuwa tunaimarisha misikiti. Lakini Allah akaendelea akasema, wal yaumil akhir. Ili mtu aimarishe msikiti lazima ahakikishe pia anaamini baada ya maisha ya dunia kuna maisha ambayo yanayokuja kujiri yatakayofuata, ambayo mtu atakwenda kuhesabiwa namna gani ambavyo alivyoishi katika dunia. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, ad-dunya mazra'atul akhirati. Dunia tunayoishi sisi wanadamu, namna unavyoishi, vile unavyoendesha mfumo wa maisha yako, Ndivyo ambavyo uko shambani unaandaa maandalizi ya kuwa mavuno ni mazuri au mavuno yakawa ni mabaya. Yote una uchaguzi. Endapo utaishi vile ambavyo unavyotaka, lazima ujue kwamba baada ya kuondoka duniani maisha yako yatakuwa ni magumu, kwa sababu tayari yote yapo katika miliki yako. Unaweza ukaamua ukafanya maasi au ukaamua ukafanya mazuri. Ukiamua ukifanya mazuri, basi maandalizi yako ya shamba yanatarajia utakwenda kuvuna mambo ambayo ni mazuri, mavuno ambayo ni mazuri kabisa huko ambako unakoelekea, ambako ni kuamini siku ya mwisho. Lakini pia akaendelea akasema, walam yakhsha illa Allah. Kuimarisha pia msikiti, mtu hataki kumwogopa mtu yote yule, isipokuwa anatakiwa muogope Mwenyezi Mungu tu. Na kuna sahaba alimwendea Mtume, baada ya kumwendea Mtume akawa amemuuliza akasema, ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kuomba niambie mimi jambo ambalo sitomuuliza yote yule katika maisha yangu. Mtume akamwambia, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo. Manake ukiwa tayari umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemwamini ukweli wa kumwamini, basi imani yako inatakiwa katika kuyafanya yale mazuri. Usitazame pengine jamii inafanya nini, angalia unachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kakifundisha, lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kakifunza. Hata kama akawa anazungumza watu kwa kitu ambacho unachokifanya ambacho Mtume kakifundisha na Mwenyezi Mungu, usiwatazame, kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuimarisha misikiti, kustawisha misikiti ni pale ambapo mtu atamwamini Mwenyezi Mungu, akaamini siku ya mwisho, lakini pia hamuogopi yote yule katika kuyafanya yale ambayo Allah ameamrisha na kuepuka na yale ambayo ameyakataza, isipokuwa yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya maamrisho, lakini pia anamuogopa Mwenyezi Mungu kwa kutokuyafanya yale ambayo Allah kayakataza. Allah akaendelea akasema katika sifa za kuimarisha misikiti. Pengine unaweza ukajua labda kuimarisha misikiti ni kujenga tu, la, kuimarisha misikiti bado kunaendelea. Allah akasema waqama salata, lakini pia mtu akadumisha swala. Ikiwa haudumishi swala, hautekelezi ibada ya kuswali, ni moja kati ya dalili ya kuwa wewe ni mbomoaji wa misikiti. Pengine hauchukii shoka ukaja ukabomoa, lakini kule kutoka kufanya kitendo cha swala ni dalili ya kuwa wewe unabomoa msikiti. Kwa hiyo kuimarisha misikiti haina maana kwamba misikiti tu ikajengwa halafu misikiti ikawa haina waswaliji. Endapo msikiti ikajengwa halafu waswaliji wakawa hawapo, ni dalili ya kuwa tayari wale ambao hawaswali hali ya kuwa ni Waislamu hawa wanabomoa misikiti. Lakini Allah akaendelea akasema waata zakata, lakini pia wakatoa zaka. Kwa kutoa zaka ni moja kati ya vitu ambavyo vinavyoimarisha misikiti, ili misikiti ipate ustawi, misikiti ipate kuwepo, ieleweke kuwa ipo na ukweli wa kuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima Waislamu tuhakikishe tunatekeleza ibada ya swala, lakini pia tunatoa zaka katika vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Huu ndio ustawi wa misikiti, lakini pia ndio ustawi wa Uislamu wetu. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja sifa za watu wa aina tano. Manake endapo atakuwepo mtu hana sifa moja kati ya sifa tano hizi, huyu mtu tutamhesabia ni katika watu ambao wanaobomoa misikiti. Jambo la kwanza amesema kumwamini Mwenyezi Mungu, na kumwamini Mwenyezi Mungu maana yake yale yote aliyoyateremsha uhakikishe unaendana nayo. Kama ni kusoma Qur'ani, kama khatibu alivyosema, hakikisha unasoma Qur'ani, lakini si kusoma tu, kuifanyia kazi pia Qur'ani. Maana yake waweza kusoma Qur'ani lakini ukawa hauifanyii kazi Qur'ani, utahesabika pia wewe unaibomoa misikiti. Lakini pia sifa ya pili, Allah akataja mtu anatakiwa aamini baada ya haya maisha ya dunia kuna maisha yanayokuja. Na wakati Jibril alayhi salam Amemwendea Mtume, amemuuliza. Mtume alimwambia katika nguzo za imani ambazo Muislamu anatakiwa kuwa nazo ni kuamini kuna maisha baada ya haya maisha ya duniani. Lakini sifa ya tatu Allah akataja katika kuyafanya mambo mazuri, baada ya kuwa mtu kasimamisha swala, katoa zaka, hatakiwi kumwogopa katika kuyafanya mambo ya kheri kiumbe wa aina yote ile katika kheri, isipokuwa anatakiwa afanye kwa ajili ya kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu katika matendo tunayoyafanya huwa kuna sharti mbili za kukubalika matendo yetu. Jambo la kwanza, ili matendo ya Muislamu yakubalike lazima yawe na ikhlas. Kwa maana mtu anatakiwa afanye matendo, hafanyi isipokuwa anamfanyia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, matendo ili yakubalike lazima yawe na mutabaa, kwa maana unafanya kwa mujibu wa mafundisho ya nani? Mtume ndiye ambaye ametufunza dini. Lakini endapo utafanya matendo ambayo pengine ukaitakidi wewe kwa imani yako kuwa ni mazuri, halafu ukawa haufati vile ambavyo Mtume kafundisha, maana yake wewe utahesabika ni katika watu ambao wanaobomoa misikiti, hawaimarishi misikiti, kwa sababu tayari umefanya mafundisho ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajakuwa amekufunza. Kwa ndugu zangu ni katika imani, tuimarishe misikiti. Ustawi wa misikiti sio majengo haya tu ikawa inatosha. Kuna majengo yanatakiwa kujengwa kama hivi, lakini pia kuna wasimamizi ambao wanatakiwa kukaa katika misikiti, watazamwe namna gani ambavyo wanavyoishi. Lakini si hivyo tu, sisi wenyewe ambao ni waumini kama Waislamu tuhakikishe majengo hayo yaliyojengwa tuwe tunaingia kutekeleza ibada ya swala tano. Lakini ikiwa tunatekeleza tu pengine tunakuja Ijumaa halafu saa 7 pengine saa 10 hatupo, saa 1 hatupo, anasali imam peke yake, bado haya majengo yatakuwa hayana tafasiri ya kuimarisha misikiti, kwa sababu tayari kuna watu walitengeneza majengo lakini bado akaambiwa hivi hamjaimarisha misikiti. Kwa ndugu zangu, ni kuwaseni sana, nisikuchelewesheni kwa sababu tayari mna kazi nyingi. Tosheke na haya machache yalishazungumza khatibu, tushikamane na Qur'ani mashaallah. Lakini pia na mimi nimekazia katika leo yazungumza kwamba tuimarishe misikiti, na katika kuimarisha misikiti ni kushikamana na Qur'ani pia. Humu ndani katika msikiti tuje tusome darsa kama kuna darsa zipo katika madarisi mbalimbali, kwa sababu huwezi ukaja msikitini mpaka usome. Swala huwa hatusaliani. Swala kila mtu anatakiwa kufanyaje? Kusali. Lakini Qur'ani pia hauwezi ukasoma mpaka ujifunze. Kwa misikiti ili ipate ustawi, lazima tuhakikishe kila mmoja wetu anahamasika, anakuwa na hamasa ya pekee ya kuja kukaa kwa mwalimu akajifunza yale mambo ambayo ni mazuri ambayo ameyafunza Mwenyezi Mungu na Mtume, sio kuwa na Uislamu wa ujanja ujanja. Hapana, tuje msikitini tusome, tutekeleze ibada ya swala tano na mengineyo ambayo yanahusu Uislamu, ili tuweze kuimarisha misikiti vizuri, hatimaye twende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tumeridhiwa katika matendo yetu, ili tuweze kufikia sehemu ambayo ni nzuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.